Kukamatwa wakati inajua hiki ni kipindi cha maandalizi ya kikao cha bunge cha bajeti. Kwa hiyo ni sahihi, pamoja na kwamba ni vizuri kuyazungumzia haya masuala bungeni, mahakamani, lakini vizuri vile vile tukafahamu kwamba hii mahakama si kwamba haijui. Sheria imesema inajua, na hiyo presumption kwamba inajua haihitaji ushahidi. Wanaojua sheria watajua kwamba kuna vitu ambavyo havihitaji ushahidi mahakamani. Huhitaji ushahidi mahakamani kwamba Jakaya Kikwete ni rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu you take judicial notice. Huhitaji kupelekewa ushahidi kwamba bunge linakutana, kwa sababu unatakiwa utake judicial notice kwamba kipindi hiki ni kipindi cha bunge kukutana. Kwa hiyo huu ufafanuzi huu utatolewa mahakamani, lakini vile vile ni muhimu tukajua kuna vitu vingine ambavyo mahakama haihitaji kukumbushwa, kwa sababu sheria yenyewe imesema mahakama inajua mambo haya.
La ziada hapo tu ni kwamba ni wazi kwamba sisi ni viongozi wa umma. Public inataka kuelewa. Habari Leo inaandika Mbowe amekaidi mahakama. Lingine likaandika Mbowe atunishana msuli na mahakama. Lingine likaandika Mbowe kukamatwa haraka mahali kokote. Sasa hili jambo limeleta usumbufu sana kwa wananchi wa kawaida, kwa wanachama wa Chadema, kwa waheshimiwa wabunge wangu, kwa watumishi wengine ambao naofanya nao kazi. Kwa hiyo ni vema nikatumia waandishi wa habari kama fursa ya kuwaambia ni nini msimamo wetu. Na wote ni mashahidi kwamba mnachokizungumza ndani ya mahakama kina utaratibu tofauti na tunapozungumza kwa uhuru kama huu. Ndani ya mahakama kuna facts ambazo zitamisi, kwa sababu nakwenda kwa kile ambacho nataka hakimu muende. Kwa hiyo wai tunazungumza na waandishi wa habari haiondoi ukweli kwamba bado tunafanya wajibu wa mawasiliano na idara za mahakama kwa mujibu wa matakwa ya kisheria, ila kwa sababu ya public interest tunabidi kuzungumza na waandishi wa habari ili na ninyi mpate vile vile upande wa pili wa shilingi kuliko habari ambazo zina hukumu kabla ya kusikia vile vile upande wa pili. Mheshimiwa Mnyika.
Shukuru. Nizungumze kama katibu wa wabunge wa Chadema na katibu wa kambi rasmi ya upinzani kuhusiana na swala la kukamatwa kwa wabunge, kama tumechukua hatua za kuiandikia ofisi ya bunge kuhusu jambo hili. Nieleze tu kwamba mara baada ya kukamatwa kwa wabunge wetu kwenye tukio la Tarime, Tundu Lissu na Esther Matiko wakiwa kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kawaida ya kibunge kama wasemaji wa kambi rasmi ya upinzani kwenye maeneo yao, tulichukua hatua za kiutawala kama ofisi ya kambi kuiandikia dokezo ofisi ya katibu wa bunge kuwaeleza kuhusu jambo lenyewe na kuwataka wachukue hatua kuhusu jambo lile lililojitokeza Tarime. Naelewa kwamba hakuna hatua ambazo zilichukuliwa na ofisi ya bunge kuhusu swala hilo, ila kwa wakati huo hakukuwa na hoja ya double standard, ya ubaguzi au upendeleo wa vyombo vya nje viwe ni polisi katika masuala ya kukamata kwa wabunge. Sasa kwa kuwa kuna jambo jipya limejitokeza na tumeupata ushahidi huu leo wa barua hii ya jeshi la polisi ya tarehe 31 mwezi wa 5, ambayo ni baada ya tukio la Tarime, ya kuomba kibali cha kutaka mbunge aende kuhojiwa. Kwa kuwa hili ni jambo limejitokeza hivi sasa, kwa hiyo ofisi ya kambi rasmi ya upinzani tutaandika sasa malalamiko rasmi. Maana mwanzoni tulichukua hatua za kiutawala kuandika dokezo tu baada ya tukio la wabunge wetu kukamatwa na hakuna hatua zilizochukuliwa. Sasa kwa kuwa limejitokeza huu ushahidi wa wazi, tutaandika barua rasmi ya malalamiko kwa katibu wa bunge ili ofisi ya bunge iweze kuchukua hatua zinazostahili kuondoa hii double standard inayoendelea. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema kwamba tutaandika barua rasmi ya malalamiko.
Yalipojitokeza yale mambo ya mwanzo, tuliandika taarifa kwa katibu wa bunge kwa ajili ya hatua za kiutawala ambazo hazikuchukuliwa kwa wakati huo.
Sawa, mheshimiwa. Hatua nyingine, raundi ya pili, sababu mwenyekiti ana kiongozi ana kikao, labda tumalizie na raundi hii.
Raundi ya pili ya tupige raundi ya pili na ya mwisho.
Yes, dada pale.
Naitwa Grace Michael, natokea Majira. Mimi nilikuwa nataka tu nipate ufafanuzi. Umetueleza kwamba kwa mara ya mwisho ambapo mlienda mahakamani, kimsingi mlielewana kwamba tarehe zitakazofuata mtakuwa kwenye majukumu kama ambayo mmeyasema, mkasema kwamba ile iliingia, nadhani mlikubaliana kwamba ingeingia kwenye rekodi za mahakama. Sasa mimi ninachotaka kujua labda ni kwa sababu gani wabunge wengine waliamua tena kuhudhuria mahakama na wakati tayari kimsingi mlikuwa mmekubaliana hivyo.
Swali mwingine hapa.
Swali lingine.
Naitwa Kamkara Edson.
Natokea.
Jambo Leo. Kama alivyosema Jambo Leo.
Unatoka Kamukara. Jambo Leo.
Ndio.
Aha.
Kama ulivyosema kwamba kinga ya mheshimiwa ni pamoja hata akiwa kwenye gari na sehemu ulizozitaja. Sasa kwa mfano